Katika nchi ya Tanzania. Tuliondoka tarehe 4 mwezi wa 6 saa 7:30 usiku tukianza safari Dar es Salaam kwenda katika nchi ya Saudi Arabia, katika ardhi tukufu ya Makka na ardhi tukufu ya Madina, kwa kwenda kutekeleza ibada ya haji. Na alhamdulillah, si sehemu tena ya kutoa mawaidha mengi, ni dua tu. Kila mwenye haja yake aangalie hawa mahujaji hawa, atie nia yake kwa kuwaona tu. Itoshe wameswali katika ardhi tukufu, itoshe wamesujudu katika ardhi tukufu, itoshe wameishika Al-Kaaba tukufu. Wamama na wadogo zangu wa kike, huyu mama yetu mumpe mikono, sio sasa hivi, kule takapofika mumpe mikono, na mwenye kuweza kumbusu kwenye paji lake la uso ambusu, mwenye kuweza kumshika miguu amshike, kwa sababu ametoka katika ardhi tukufu. Na mumshike kabla hajaingia ndani kwake. Akishaingia hiyo bahati imepotea. Sawa jamani. Na alhamdulillah, kitu kimoja kikubwa kabisa, watu hawa hawana masaa 24 mpaka sasa, kwamba waliondoka jana baada ya swala ya alasiri. Ina maana tuliondoka katika nchi ya Saudi Arabia katika ardhi ya Madina, ilikuwa ni saa 11 na dakika 40 jana. Ina maana hatujafikisha masaa 24 sasa hii tuko hapa. Kwa hiyo ni jambo tukufu sana na ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kubwa kilichotutoa hapa nje, watu wote watapata dua. Ataanza mama yetu kuomba, kisha atakuja Ramadhani, kisha atakuja Ali, atakuja imamu wa Manyoni, mzee wetu mzee Mtengule, kisha atakuja baba yetu Sheikh Ali, kisha mtaturuhusu tuendelee na safari. Misafara ni mikubwa na njia yote hii bado inasubiri hawa wageni wa Mungu. Na cha kuwaomba muelewe, haji ni ngumu. Hawa watu hawajalala masiku karibu yote. Hawa watu wameungua na jua kali. Yaani ile ardhi ina jua ambayo ukitoka nje unaweza ukasema kuna moto umekokwa mahali. Yaani ikiwa kama hapa unatoka, kwa sababu ndani kwa wamefunga funga vile vitu vinaleta baridi. Ukitoka hivi unasema ngoja kwanza nirudi nisikilizie kwanza, alafu niende, kutokana na lile jua lililokuwa kali.